Kama waya. Kiongozi mzuri ni yule anatafutia watu wake, wale watu walimchagua, wale watu walimchagua. Kwa sababu wakati Wamumbi alikuwa anaomba kura, aliwaambia nitawafanyia barabara, nitaleta stima, nitatafuta maji, masoko ikijengwa tutajengewa hapa. Lakini mnajua wabunge huchaguliwa kwenda kutafuta hiyo mambo yote ya maendeleo Nairobi, kwa rais, kwa serikali kuu. Ni kweli si kweli? Niguo kana tiguo andu aitu? Si namna hiyo? Kwa hivyo mbunge akianza kiherehere na kimbelembele na matusi, yeye ataonekana ni shujaa, ataonekana ako na misuli, lakini eneo lake la bunge wananchi watataabika, kwa sababu wakati kule kwingine kunaendelea, barabara zinajengwa, maji inawekwa, stima inawekwa, yeye kama kazi yake ni kutusi serikali, kutusi rais, kutusi kila mtu, atapata maendeleo yoyote? Niguo kana tiguo? Mathira fire, Mathira noma. Wamumbi ni fire si fire? Eric Wamumbi ni fire si fire? Wamumbi anatosha atoshi? Unaweza ama hawezi? Aendelee asiendelee? Mnasema two term. Nyinyi mko kwa two term? Mko kwa two term? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Hatusemi Wamumbi aendelee ati two term ovyo. Kama ni masoko, wakati masoko yamepeanwa, sio kila sehemu imepata soko, lakini hapa Mathira mmepata. Si hii ya Marigiti hata imeisha? Neguo kana tiguo? Mwenye kuleta masoko ni nani? Ni nani? Kwa sababu ako na uhusiano mzuri na serikali. That is the work of a member of parliament. Wale wamechagua mambo ya matusi waendelee. Siku ya uchaguzi ikifika, hawataulizwa ulitusi watu wangapi, hawataulizwa ulitusi mtu mkubwa nani. Wataulizwa wapi barabara, wapi masoko, wapi stima. Neguo kana tiguo? Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu Wamumbi wao umeshikilia kazi nzuri, na sio Wamumbi peke yake. Hao viongozi unaona hapa, mimi ni washukuru hao viongozi wa Nyeri County, wameendelea kufanya kazi kwa bidii. Mimi najua siasa ya hapa, mimi najua siasa ya hapa ni ngumu kidogo, kama mnafikiri sina habari. Lakini hao wanaume na dada yangu Rehab na hao wanaume wamekaa ngumu. Wamekaa ngumu kwa sababu hauwezi sema siasa ni ngumu halafu utoke kusaidia watu yako, watu yako waumie. Neguo kana tiguo? Hao watu wamefanya kazi mzuri, wamevumilia kabisa. Hao viongozi ni fire si fire? Ni noma si noma? Iko seneta wetu hapa Wamatinga, amekaa ngumu. Wamatinga ni fire si fire? Amekaa ngumu kutetea watu ya Nyeri County. Hii serikali ambayo tulichagua miaka 5 tu itiishe hivyo na hakuna kitu tunapata. Amekaa hapo ndio tudai serikali ya William Ruto maendeleo, kwa sababu hii serikali ni sisi tulichagua. Kwani ilichaguliwa na kina nani? Si ni kura yetu? Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi, mwanaume kamili, mama kamili, hata hali ya anga ikiharibika, unakaa ngumu pale, unatetea ukiwa ndani, kwa sababu ukitoka nje huwezi tetea ukiwa huko nje. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo hao wa viongozi nawavulia kofia. Mheshimiwa Senator Wamatinga, Mheshimiwa Rahab Mukami, Mheshimiwa wa Nyeri Town DMM Mathenge, Mheshimiwa wa Kieni, Mheshimiwa wa Chieni. Hao viongozi ni fire si fire? Ni fire si fire?
DMM aendelee asiendelee? Washieni aendelee asiendelee? Wamumbi aendelee asiendelee? Rahab Mukami aendelee asiendelee? Rahab Mukami aendelee asiendelee? Wamatinga aendelee asiendelee? Wacha nione wala nasema waendelee, waendelee, waendelee. Yes. Hey. Hii serikali hatutoki. Hatutoki. Unajua mimi zamani nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Na mimi najua kuna ndugu zangu wengine walijaribu kunisawishi tutoke kwa serikali. Mimi nilikataa. Niliwaambia mambo mawili. Kwanza, tukitoka kwa serikali saa hii, watu wetu wamepata nini kutoka kwa hii serikali ambayo tulichagua? Si afadhali tungoje? Hata kama ni kutoka, tutoke huko mwisho kabisa kabisa, huko huko. Ama namna gani? Wakati umekamua, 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 kama ni murago, sasa unaweza sasa sema tuendelee. So mimi I am very clear in my mind. The decision taken by the leadership of Nyeri County, led by our senator and our brother Wamumbi, na women rep wetu, that decision is in the interest of the people they represent. My brothers and sisters, history will judge you correctly. Historia haitawasahau nyinyi. Ama namna gani? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Ithuĩ andũ a Meru twatũraga tene tũrĩ andũ a Mwai wa Kibaki. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Nĩ twanyitĩrĩre Kibaki wega wega biũ. Sisi tumekaa kama jamii, and the Meru people have never betrayed this region. The Meru people have stuck together with our brothers from Central, our brothers from Embu, from independence until now we are one community. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale watu walisaidia Kibaki, si kina Kiraitu Murungi na Daudi Mwiraria, sao ndio walikataa na yeye hata wakati alikuwa anapigwa sehemu zingine hii Central. Niguo kana teguo? Si Mwai Kibaki alisimama 1992, alipata kiti 1992, silianguka, si alianguka? Si kulikuwa na mwingine amesimama hapa tu kwetu, kura ikawa split mara mbili. Wacha niongee ukweli leo, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ile makosa tulifanya 92 ni kusimamisha mtoto yetu Kibaki na kusimamisha mtoto yetu Kenneth Matiba. Hapo ndio tulipoteza. Na wakati huo hii eneo ilikuwa divided. Watu wa Meru sisi tulipiga kura kwa Mwai Kibaki. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Niendelee nisiendelee? So iko makosa gani leo nikisimama hapa leo nikitoka pande hiyo na mimi ni deputy president? Iko makosa? Iko makosa? Dawa ya deni, dawa ya deni, dawa ya deni. Hamutaki hiyo? Ama namna gani? So mimi, I know what I am doing and I know what will give us what we are looking for. Ile tunatafuta kama jamii haitapatikana na makelele na fitina na mambo ya ujinga. Itapatikana kwa kutumia akili. Tunajipanga namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Si ndio? Si uliona vile Kibaki alisimama nyuma ya Mzee Moi mpaka anapigwa na aibu, mpaka siku ingine akakuwa demoted, akiwa hata rais, vice president, akakuwa minister for health. Lakini alikaa hapo namna hii, namna hii mpaka akakuwa rais baadaye. Niguo kana teguo? Nyinyi mnakumbuka Uhuru Kenyatta 2005 alikuwa amedanganywa na watu wengine karibu waende kwa upinzani. Wakati Mwai Kibaki alikuwa anasimama, wazee wa Gikuyu na Embu na Meru ndio walienda wakamwambia, hapana, kaa nyuma ya Kibaki, siku ingine utakuwa kitu ingine. Si baadaye alikuwa rais baadaye. So tusisumbuane, hii mambo ni kupangana. Tukae namna hii namna hii na tutumie akili, tusiwe wajinga, kwa sababu hasira ya mkizi Ni furaha kwa nani? Ni furaha wa nani? Hasira ya mkizi ni furaha ya mvuvi. Sababu mkizi ni ile samaki inaruka, inaruka na hasira juu. In the process inaanguka nje ya bahari kwa sababu ya hasira. Mvuvi anakamata samaki pole pole. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Nyinyi muko kwa two term, muko kwa two term. Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term. Bas, kwa hivyo leo sitaki leo kuwakumbusha yale mambo tumefanya hapa. Wamumbi anashinda hapa kila siku akisema ile mambo tumefanya hapa na ile inafanywa, mambo ya masoko, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hakuna haja nirudie hiyo. Wamumbi amesema, nyinyi wenyewe mnaiona na ni kweli. Kama sio yeye kuwatetea kwa rais haingewezekana. Kwa hivyo nataka niwahakikishie mahitaji yenu yote ya maendeleo, kwa sababu mko na mjumbe anajua kukaa vizuri na wale wako kwa vyuo vya serikali, ndio akamue kwa watu wake wapate ile wanahitaji. Hata ile bado hamjapata itapatikana, kwa sababu tuko na heshima na Mheshimiwa Wamumbi. Wamumbi ni fire si fire. Wamumbi ni noma si noma. Wamumbi aendelee asiendelee? Wamumbi ni two term si two term. Yeye ni two term. Wakiwa na William Ruto ni two term. Wamumbi na William Ruto ni two term. Wamumbi na William Ruto ni two term. Wacha nione, nione, nione two term, two term. Salala. Kumbe kumekuwa namna hii. Kumbe nyinyi Mathira ni fire. Kumbe nyinyi Mathira ni fire. Nyinyi ni watu ya Mbwekse. Nyinyi ni watu ya Mbwekse. Wacha nione Mbwekse, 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 Mbwekse. Salala. Basi ile tu nataka niongezee kwa sababu sitaki kuongea sana. Ile unajua tuko na by election pale mbele, mimi nataka kwenda kunyorosha hapo kidogo. Ama namna gani? Na hakuna story, hakuna kisirani, mimi naenda kunyorosha tu kidogo hapo. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wacha nione wale wanasema niendelee, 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 niendelee. Ile mambo Wamumbi amesema itafanyika na ile ingine imefanywa. Ile tu nimeongezea kama naibu wa rais na kama mmoja wenu, mimi natoka sehemu hii yetu. Kuna barabara tumetangaza jana ambazo zitajengwa upya na zipanuliwe. Wakati rais alikuwa kule bungeni, ikatangazwa ile ya kuunganisha Karatina mahali Marwa inaishia iende mpaka Isiolo. Mulisikia hiyo barabara ikipitia Nanyuki? Mulisikia hiyo barabara ikitangazwa? So nataka niwahakikishie vile hiyo barabara imetangazwa, tumeongea na Wamumbi, Wamatinga, Mukami, Washeni, DMM na viongozi wale wengine wanatoka sehemu hii ya Nyeri ambao tuko nao serikalini, wakiwemo ma PS wetu, PS Alex Wachira wa Stima, PS Ann Wang'ombe, PS Ann Wang'ombe wa Gender na wale PS wengine tuko nao. Tumesikizana, walikuja kwangu na wakanipatia information, nimepelekea rais na rais amekubali ya kwamba hiyo barabara ikijengwa lazima ipitie Nyeri Town. Hatutaki Nyeri Town, hatutaki Nyeri Town ikufe, kwa sababu ikifanya shortcut huko kwenda Kiganjo, Nyeri Town itakufa. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo barabara dual carriageway itapitia Nyeri Town. Niendelee nisiendelee? Si hiyo ndio maana ya viongozi ama iko maana ingine? Sasa mimi nikiwa deputy rais, kazi yangu ni kusaidia mahali viongozi hao wengine wanataka msaada na wasaidia. Tunafanya kazi pamoja, kwa sababu mtu mmoja hawezi saidia peke yake. We must work together as leaders. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Kwa hivyo PS wa stima najua ako hapa, najua tumetoa 848 million, 868 million ya rural electrification, ya kuweka stima kwa manyumba ambayo bado hayana stima hapa Nyeri County. Na mimi najua kuna sehemu za Nyeri County bado connectivity ya stima iko chini. Kwa hivyo tumerudi, kwa sababu hiyo 848 million, 868 million ilikuwa ya kuunganisha jamii 10,000. Mimi naona sehemu kama Kieni bado stima iko chini. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Kwa hivyo tumerudi tena kwa rais, hiyo 868 million. Rais ameamrisha Ministry of Energy, PS Wachira aongeze hiyo pesa by another 600 million. By another 600 million, pesa ya stima hapa Nyeri ifike, itoke 868 million ifike 1.4 billion shillings. Ni fire si fire? Mnasema tuendelee? Iko kazi ingine ya viongozi ama ni hiyo nawaambia? Iko kazi ingine ama ni hiyo nimewaambia? Si kazi ya viongozi ni kutafuta barabara? Si ni kutafuta maji? Kutafuta stima? Mambo ya siasa, sisi tunajua siasa ikifika, sisi usione tumekimya ati wewe kwa sababu unapiga kelele ufikiri wewe ndiye mjanja peke yako. Usione tumekimya. Wanasema usione paka amenyeshewa, usione simba amenyeshewa, udhani ni nini? Usione simba amenyeshewa, udhani ni nini? Sisi tumenyeshewa huko nje tukitafuta barabara. Tumenyeshewa tukitafuta maji. Tumenyeshewa tukitafuta masoko. Sasa wakati hii maneno itaisha, filimbi ipigwe, tutaingia kiwanja, mutafatana na fire. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua kuna watu wanajisifu, wanajipiga kifua, vile watu ni hodari, vile ati kama sio wao, hata hao wabunge hawa wametukanwa, wameitwa majina, wameambiwa lazima waabudu sijui nani. Hii dunia wa kuabudu ni mmoja, Mwenyezi Mungu aliye hai. Niseme nisiseme? Niseme niseme? Kwa hivyo wakati wa kampeni ikifika, mimi najua tutanyoroshana na mambo ya siasa. But for now, water, roads, electricity, education, ili tuhakikishe ya kwamba tumekamua maendeleo kutoka hii serikali mpaka tupate vile vitu ambavyo tuliahidiwa. Ni kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ndio umeona pia tunaenda, nikimalizia, kuna promise tulisema tutasimama na watu ya chini, bodaboda, watu ya mama mboga. Already tunawajengea mama soko na wachuuzi masoko ya kisasa, tuwatoe katika masoko ya miarero waingie soko iko na ustaarabu, iko na mahali pa kuweka barafu. Ile mboga ama sukuma imebaki ndio isioze, isiharibike. Hiyo market tunajenga iko na cold room. Hiyo market tunajenga iko na lactation room, mahali ya kina mama ambao wako na watoto wadogo wanaweza enda kunyonyeshea watoto, alafu wanarudi wanaendelea na kuuza. That is how you dignify small scale traders. You dignify the women of Kenya. You dignify the people at the bottom of the pyramid. Ndio umeona tumesukumana na mambo ya masoko, watu wengi hawaelewi ni kwa nini. Tunataka kutoa wanabiashara wadogo wadogo kuuzia kando ya barabara, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wakinyeshewa, waingie market mzuri ambaye iko na facilities ya kisasa. Tuendelee tusiendelee? Juzi Rais ameanzisha program ya Nyota ya kusaidia vijana wetu wale wako na biashara kidogo kidogo, na tunataka katika kila ward katika Jamhuri ya Kenya vijana ambao ni vijana 70 wafanyabiashara kwa kila ward wapatiwe pesa Grant, sio loan, pesa ambayo sio ya kurudisha ya serikali, 50,000 shillings ili waanzishe biashara zao. Watu wengi wanauliza 50,000 itasaidia mtu na nini? Nyinyi mnajua 50,000 ni nyingi sana kwa hustler. 50,000 ni kidogo kweli? 50,000 ni kidogo? Kwa hivyo those are the interventions we are making. Hiyo ndio bottom up ambayo tulikuwa tumesema, na tumesema vile vile hiyo market ikikamilika, wale wanabiashara wataingia pale. We will mobilize resources, tutawatafutia pesa waongeze stock, ndio waingie katika hii masoko wakiwa na stock ambayo iko juu kidogo. Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione Mathira wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Ni two term si two term? Ni two term si two term? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Mtatupatia muda tuendelee na hii kazi? Tuendelee tusiendelee? Mahali wa Mombi yako, si tuendelee namna hiyo? Na William Ruto ako hapo, si wa Matinga ako hapo, na hao viongozi wengine wako hapa, si Rahab Mukami ako hapo, si DMM ako hapo, si Washieni ako hapo. Mimi nauliza, na mimi je? Mimi nifanye nini? Hata mimi niendelee? Hata mimi niendelee? Hata mimi niendelee? Hata mimi niendelee? Wacha nione Mathira wale wanasema tuendelee, tuendelee. Mimi Wamumbi amenikumbusha pia hapa tuko na ndugu yetu mbunge wa Othaya. Nyinyi mnajua mtu ya Othaya? Mnajua Wambugu? Huyu mtu anakaa kama Kibaki, anaongea kama Kibaki, na ni mbunge wa Othaya mahali Kibaki alikuwa mbunge. Huyu Wambugu Wainaina, mbunge wa Othaya, ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya mbunge wa Othaya jameni. Pole mheshimiwa. So mimi nimeshukuru sana kufika hapa. Wale viongozi ambao hawajasalamiana watawasalamia, lakini tumekubaliana mimi nitangulie kule Mbeere North ndio nifanye ile kazi. Ama namna gani jameni? Unajua mahali tuko sasa ni endelea kaende meruka. Ama namna gani? Sasa tuko katika ile hali ya mwisho na mimi naona itakuwa mzuri. Ama namna gani? Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kusupport hii program ya kuinua wanabiashara hapa mashinani, na nimeitwa na Mheshimiwa Eric Wamumbi na viongozi wa Nyeri. Wakati nilikuwa nakuja, wakati nilikuwa njiani, nilipigia simu rais. Nikamwambia rais, mimi nimeitwa kwa function Mathira, na unajua watu ya Mathira ni watu yako, na mbunge wao ni mtu yako. Akaniuliza iko nini? Nikamwambia iko na empowerment hapo ya mambo ya kutafuta resources ya kusaidia mahasla huku mashinani, kina mama mboga na watu ya chini. So akaniuliza, so nikamuuliza rais, unataka tufanyeje? Akaniambia sasa ngojea hapo, wacha nitumane, kwa sababu sitaki muendelee bila mkono yangu kuwa katika hiyo maneno. Kwa hivyo mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Unajua rais wetu ni wa kusema na kutenda. Kana ni atia? Ni mundu wa kuga na kuga na kuga na. So amenituma na salamu ya mdomo na salamu ya matendo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Nitangaze salamu ya rais. Si nimesema ya mdomo? Niseme hii ingine? Niseme nisiseme?
Nitangaze, niseme, Adoa Mathira, Adoa Mathira. Mbona mnaniangalia hivi kama mmesoma barua ikiwa kwa bahasha? Eh? Kwani mko na habari? Kwani mnajua vile rais ametumana? Sasa kwa sababu ni salamu ya rais, na wauliza kwa heshima, msimame niwaambie vile rais ametumana. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais aendelee asiendelee? Rais ni two term si two term? Huyu Rais Ruto aendelee, atujengee masoko, atuongezee barabara, atuongezee maji, wafanye kazi na mbunge wetu, wafanye kazi na senator na women rep wetu, wafanye kazi na viongozi wa Nyeri. Tuendelee tusiendelee? Niseme nisiseme? Mbona mnaniangalia hivi? Kwani ni 100,000? Kwani ni 100,000? Ni 200,000? Ni 300,000? Ni 400,000? Mumekataa aongeze, mdosi aongeze, rais wa bottom up aongeze. Ikifika 400, 500,000, 600,000, bado mumekataa. Rais aongeze, rais wa bottom up. Na ikifika 700,000 mumekataa. Mathira, mbona mnawekea mdosi pressure hivi? Aongeze 800, mutachukua 800, mutachukua 900, mutachukua 950, chukueni 990, 999. Lazima aongeze, lazima aongeze. Wacha nione wale anasema aongeze, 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 aongeze. Bas, kwani ni lazima ifike milioni? Ifike milioni? Ifike milioni? Ifike milioni? Ifike milioni? Ati ifike milioni na iongezeke? Hamuwezi chukua 1.1 na 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6. Hey. Leo mdosi ako kwa shida. Ati kwa nini? O, aongeze. Ati kwa sababu yeye ni rais wa o, lazima acheze kama yeye, kama rais wa two term, kama rais wa two term, kama rais wa two term. Harambee! Harambee! Kwa hivyo asikae kama mtu ya one term, avae kama mtu ya two term. Wacha nione Mathira wale anasema two term, two term, two term. Niseme nisiseme? Afikishe 2 million. Afikishe 2 million. Eh? Afikishe 2 million. Si two term ni 2 million. Lakini aongeze. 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 Aongezee wale wengine. Anitolee yangu. Atolee ya Wamumbi. Atoe ya Wamatinga. Mutachukua 2.3 million. Mumekataa na 2.6 million, 2.7 million na 3 million. Hey, hey, hey. Aongeze. Wacha nione wale wanasema rais aongeze, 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 aongeze. Mimi naona nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida. Wacha niseme ile pesa nimetumwa naye na rais. Niseme nisiseme? Rais William Ruto, rais wetu, rais wa two term, rais wa bottom up, amenituma kwa heshima ya watu ya Mathira, kwa heshima ya Mheshimiwa Eric Wamumbi, kwa heshima ya viongozi wa Nyeri County, amenituma na shilingi